Milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu, bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub of hope.
Ninamshukuru Mungu leo niko na mtumishi wa Mungu. Hatujafahamiana leo wala jana, lakini siku za usoni hapa, wakati nikiwa nasafiri, nimeweza kukuta matangazo mengi sana mazuri barabarani. Ikanipa shauku ya kumtafuta niweze kuzungumza naye, kwa sababu wakati namfahamu nilimfahamu kama mwimbaji wa mziki wa Injili, lakini for now ni mtumishi wa Mungu. Ni nani? Ni Josphe Nyuki. Nyuki, karibu sana.
Asante, ninashukuru.
Nimekuwa nikisafiri, nikipita barabara ya Morogoro Road, nikipita barabara ya Bagamoyo Road, vitongoji vya hapa Dar es Salaam, naona mabango ya matangazo.
Mm. Mm.
Labda tukianzia hapo Nyuki, lini ambako ulipakwa mafuta kuwa mtumishi wa Mungu na ilikuwepo wapi? La kwanza.
Mm.
La pili, ni wito ulianza kuzungumza ndani yako?
Mm. Mm.
La tatu, umeacha kabisa mziki wa Injili
Mm. Ya kwanza, kwa habari ya kupakwa mafuta, nilipakwa mafuta rasmi na askofu wangu mwaka jana mwezi wa 6. Rasmi alinipaka mafuta, ambapo na nikapewa vyeti zile stashahada ambazo nimehitimu, nikakabidhiwa pale.
kwa maana ya shule?
Yes, sikukurupuka. Kabla hujaona matangazo hayo, nilifuata process kwanza za kusoma. Lakini la pili, nilipokabidhiwa vile vyeti kila kitu, sasa nikaanza kutafuta namna ya kuanza huduma zetu. Na unajua hizi huduma zetu za kinabii ni huduma ambazo zinatakiwa uwekezaji wa pesa kwanza. Yaani hauwezi kwenda kiroho tu bila pesa kwenye huduma hizi. La pili ni wito ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu sana, na huku kwenye uimbaji ambao labda umeacha uimbaji, sijawacha uimbaji kwa sababu uimbaji mimi sikuwa mwimbaji by kipawa chenyewe, hapana, isipokuwa Mungu kulingana na mahali aliponitoa kwenye uchokora, kwenye ujambazi, kwenye wizi, kwenye kupiga ngeta, kwenye kulala chini ya mitaro, kula majalalani, kwenye vitu vingi. Sasa ataniingizaje niwe mchungaji? Akaona anipitishe kwanza kuwa mwimbaji. Lengo ilikuwa anitengenezee kitu kinachoitwa connection, nijuane na kina Uncle Jimmy, nijuane na kina Sasari, nijuane na watu mbalimbali. Baadaye nikiwa mchungaji wanajua mahali nilipotokea. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo kwenye uimbaji, na ndio kama nakumbuka kabisa nyimbo zangu zote nilizotoa, hakuna nyimbo ambayo niliitoa ikafeli, ikawa sio maarufu. Toka nitoa nyimbo yangu ya kwanza, hakuna nyimbo nilitoaga ifi ikafeli. Zilikuwa maarufu zote, na sio Tanzania. Sizungumzii umaarufu wa Tanzania tu, Kenya, Uganda, Zambia, kote nyimbo za. Kwa hiyo Mungu alinipitisha huko. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko kwenye mipango ya Mungu kabisa.
Nirudi nyuma hapo kidogo ulichokuwa umekisema. Umesema kwamba askofu wako ndiye ambaye alikupaka mafuta kuwa mchungaji. Anaitwa askofu nani na ilikopo wapi? Na je, shule umesomea diploma ya theology ama umepiga kabisa degree ya theology?
Ni diploma tu.
Ni diploma. Askofu nani ambaye alikupaka mafuta?
Anaitwa Andrew Agana. Huyu Andrew Agana.
Andrew Agana, Gana wa Gana.
Andrew Agana yuko Sinza pale.
Yuko wapi?
Ni tuna matawi mengi sana. Tuna matawi mengi sana. Ya, The Kingdom Gospel Church ndo kanisa ambalo niko.
Ndio kanisa.
Yes.
Okay. Kwa hiyo umesema Mungu alikutoa kwenye uchokoraa, alikutoa kwenye kukaba, alikutoa kwenye ujambazi, vyote huko alikupitisha. Tuambie ilikuwaje hayo maisha ya nyuma? Na kwa sababu nikikuangalia ninakuona ni ushuhuda wa mtu mmoja anayekutazama na anayekufuatilia. Kama Mungu aliweza kukutoa kwenye hizo sehemu, leo ni mtumishi wa Mungu. Ukisimama mahali ukamwambia mtu Yesu anaokoa, asipookoka basi mimi naomba nirudi nyumbani nikalale.
Nimekuwa na ushuhuda hizo za hayo maneno unayosema wewe. Wakati kama unakumbuka ulisha kunikuta nikianza kwenye uimbaji. Mimi ndo wa kwanza kuanza kudesign, kuuza flash na nyimbo, nianza kuuza sawa.
Huko tutakuja kuongea.
Barabarani wakati nafanya uinjilisti wangu nilikuwa watu wakijaa, kama unavyojua nyimbo zangu mimi ambazo napenda kucheza. Nilikuja kivyangu vyangu kucheza sana Sasa kulingana na swali ulioniuliza, nikisimama barabarani watu wanapojaa kwa sababu ya uchezaji wangu ule, nikianza kutoa shuhuda zangu, mimi na shuhuda nyingi sana, na shuhuda nyingi sana za mikono, za kudumbukia kwenye moto, za kudumbukia kwenye misitu, nyingi sana.
Sana.
Nikitoa shuhuda moja tu, alafu naambia angalia jinsi ambavyo Yesu alinibadilisha. Naambia unaona leo natembelea Prado. Chokora huyo, nilikuwa nalala chini ya mitaro, natembelea Prado, naingia natembea kwenye IC, na naonyesha picha, angalia nyumba ninayolala, hapa ndio nyumbani kwangu. Unakuta na inua mikono, mtu anasema nataka kumwamini Yesu abadilishe maisha yangu. Watu zaidi ya wale 500 wote kwenye eneo lile wanainua mikono, wanakuja mbele, wanaokoka. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi, kuna mahali anipeleka. Yeah.
Maisha ya ujambazi yalikuwaje? Maisha ya uchokora yalikuwaje hapo?
Ujambazi na uchokora, unajua mimi toka niwe mdogo niliachana na mama yangu na baba yangu nikiwa na miaka 5. Jimmy, tunapoongea watazamaji wanaonisikiliza wote hapa, wanaoniangalia hapa wote, na wewe pamoja wote, nyinyi ni watu ukisema hakusoma basi alipita basi shule ya msingi, ndio anasema labda darasa kadhaa ndio hakusoma. Ila mimi sijawahi kukalia hata dawati la shule. Sijawahi hata mpaka leo hii andika yangu ni ya shida. Ndio maana unaona muda mwingi naandika vitu na iPad, yeah.
iPad.
Kwa sababu isipokuwa ni mwandishi mzuri, naandika vizuri na ni msomi mzuri, Kiingereza naongea vizuri, isipokuwa sijasoma. Mimi sijawahi kusoma kokote, lakini I speak English very well. Unasikia? Iko hivi, maisha ya uchokora yalianza kwa muda mrefu sana toka nilipoachana baba na mama yangu waliponitelekeza, nikaanza kuwa chokora. Chokora, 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 nikakutana na vikundi. Vikundi, vikundi, nikaingia kwa masuala hayo ya, na sio ujambazi, ni ile kuwa usiku tu unaruka kwenye nyumba za watu, unaingia, unakusanya TV, sijui ni radio, sijui nini, nini, unaruka, hivyo. Ndio, yaani utundu huo ndio nilipitia sana. Na nina shuhuda nyingi. Nikisema nikwambie tu shuhuda za upande huo, nina vitu vingi sana ambavyo kwa kipindi haitatosha.
Asante sana, lakini nikupe pole na nikupe hongera kwa sababu Mungu alikuwa anakutengeneza akijua kesho kuna watu ambao ninaamini wanatutazama sasa hivi watakuwa wana mazingira hayo, ni vijana kama sisi, lakini wanashindwa kutoka kwenye hizo hali kama ambavyo unavyosema chokora.
Yeah.
Mimi huwa inaniuma sana nikipita pale Mwenge alafu nikiona wale watoto ambao wana makopo. Siku moja nilikuwa naenda kunoa panga pale Mwenge, nilikuwa nimenunua panga naenda kunoa kwa ajili ya shughuli fulani hivi. Sasa sehemu naenda kunoa ni sitaki kupasema ni pale pale Mwenge, lakini nyuma ya lile eneo nikakuta chumba kikubwa, chumba kikubwa. Alafu nikauliza, vipi hiki chumba? Mbona naona kila mtoto akitoka anatoka na kopo? Wakaniambia wale watoto unawaona wanaomba pale Mwenge wanakaa hapo.
Ni kweli.
Ni ghetto, wanalipia shilingi 100, sijui 100, sijui 200.
Watu, yani huwa una tafuta kwa mfano wale watoto wanavyoomba pale. Kila wanachokifanya wale watoto wanaoomba barabarani, kila wanachokifanya mimi nilifanya. Tena wao wanafanya kwa muda mfupi, mimi nilifanya muda mrefu nikiwa na miaka 5 mpaka nafika miaka 18. Mimi nishatembea mikoa yote ya nchi ya Tanzania, nishatembea mikoa yote ya nchi ya Kenya, nishatembea mikoa yote ya nchi ya Burundi, nishatembea baadhi ya mikoa Kongo, nishaenda mpaka Zambia kwa sababu ya uchokoratu. Na kote huko nilikuwa mdogo. Kwa hiyo masuala ya pasipoti sio nini mimi kwa sidaiwi. Unaona? Kwa hiyo unachokiona pale wanapo omba omba pale kuna mgao ambao lazima upeleke kwa mtu ambaye unapolala pale. Pengine tunakuwa na sufuria. Tunakuwa na sufuria kubwa.
Tunanunua unga, tunachanga changa changa changa, tunanunua unga. Na kama wewe ukuchanga basi utalipa. Unakula, tunanunua unga, tunasonga ugali, tunaenda kununua dagaa, tunakula wote pamoja wote wote. Kunakuwa na kiongozi mmoja mkubwa ambaye naye ni chokora mwenzetu, ambaye lazima kama ukuchanga ukienda kuomba omba tutakudai hela. Chakula hatutakunyima. Kwa hiyo unaona ile makopo makopo yote lazima pale unapokuwa, kila mtu anakuwa na maboksi yake. Ukiamka asubuhi unakunja maboksi yako, unaingiza chini labda kwenye karavati au kwenye mtaro unaweka karavati, ambapo jioni wote tunakutana sehemu tunalala. Na system ya kulala usiku, ya kulala machokora, lazima una t-shirt kubwa, sio shati. Ndio maana chokora, fuatilia chokora vizuri, fuatilia chokora, hautaona wamevaa mashati, utaona wamevaa t-shirt. Fuatilia ukiwa kuta barabarani, angalia tu vizuri, hautakuta amevaa shati, utakuta amevaa t-shirt. Mara nyingi wanakuwa wanavaa t-shirt. Kwa nini? T-shirt ile ikifika usiku anaingiza miguu na kichwa. Akiingiza hivyo, akifungua hivi macho asubuhi.
I see.
Kwa hiyo mbu watatafuta kumuuma, au sababu amekuwa ameingia kama kobe mle ndani. Ndio utasikia bwana hawa haumi malaria, hawezi kuumwa. Malaria haumwi. Unless atafute sulfate ili gunia ile. Gunia ile anaingia kwenye gunia kule. Afu anamwambia mtu anamfungia hapa juu. Akifungua hivi tayari asubuhi.
I see.
Yes. Kwa hiyo maisha hayo mimi niliishi karibu miaka 10 naishi maisha hayo, nayajua, ninayajua. Mimi mpaka leo napoongea tem, mpaka leo hata wasikilizaji wananiangalia saizi hapa. Uliza kama hata atume mtu message, nani alishawahi kunilea? Hakuna duniani. Hakuna nani ambaye mimi nishawahi kumlea, nimekaa naye, nikamsomesha, ajitokeze. Duniani hakuna. Hakuna. Si TV si inaonyesha, hakuna, ajitokeze. Mabango yale mimi naomba namwambia mke wangu, ukiona naumwa wewe ndio mama yangu. Ukiona mimi naumwa wewe ndio mama yangu, wewe ndio baba. Nikiumwa hapa hawa watoto watu, yani sina usije kutegemea kwamba kuna ndugu atakuja kuniona. Kuna ujue ni wewe. Kwa hiyo unajikuta toka ninavyoumwa mpaka napona hakunaga ndugu kunitembelea mimi.
Kwa ina maana huwajui hata ndugu zako walipo.
Ndugu zangu wengine nilikuja kuwajua maisha ukubwani. Ukubwani. Sasa unajua Tem, nimekuona wewe saizi hapa, alafu unaambia wewe ni ndugu yangu. Hakuna ile nguvu. Hakuna.
Huwezi kuipata.
Wewe kuna nguvu huwezi kuipata, lakini Tem kuna dada zako ambao ulikuwa nao pale nyumbani sebuleni mnacheza, unawaona ndugu zako wale, ukija kukutana naye hata Marekani kule mnakumbatiana maana mnajuana.
Huwezi kuipata. Unawaona, unawaona
Lakini mimi niliachwa katika mazingira ya kutatanisha. Nikasikia mama yangu alizaa watoto wengine huko na wengine wapo mimi siwajui mpaka leo, wapo mimi siwajui.
mpaka leo, na wala wao hawakujui.
Na huenda waliambiwa yule ni mtoto wa marehemu mama yenu, lakini na wao wenyewe hawana ile impartation ndani ya na wenyewe hawana. Yes, kwa hiyo unajikuta niliamua tu kutengeneza familia yangu mwenyewe. Na mtoto wa kwanza Adonai, Talita, Hagai na mwingine anakuja. Hao ndo watakuwa ndugu zangu. Kwa hiyo nilijitengenezea kizazi kingine kama Mzee Tem alivyoanzisha anayejukuu na watoto, na mimi nikaanzisha Nyuki. Ndio mpaka leo.
Nyuki, umeingia sasa kwenye huduma. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Nimeona yale mabango. Kwanza nikuulize, kila nikipita kona nayaona, una vijana ambao wanapeleka kule, kwa sababu kila kona yapo. Kwanza tuanzie hapo Nyuki.
Mabango yale kila hayako mengi, isipokuwa yanaendelea kutengenezwa kwa sababu ziko njia nyingi za kujitangaza, radio, mitandao na nini na nini na vitu vingine. Mimi ni nianze na hivyo kwanza, afu radio nitakuja radio na TV na vitu vingine.
Sawa.
Na mabango yale yapo sehemu mbalimbali, huwa natuma vijana wangu, tunakwenda wote usiku. Na huwa nakwenda usiku saa 7 watu wameshalala wote. Natoka mwenyewe, navaa pensi na kwenda. Tunatengeneza vizuri, tunaweka, ya, na kwenda kwenye manispaa na wajaribu kuambia hivi na hivi, kuna kitu changu kiko pale, wanakuwa na taarifa.
Mnaondoka.
Yes, yeah.
Okay. Tumeona umeanzisha huduma sasa hivi baada ya kupakwa mafuta, lakini niseme nimekuwa nikikufuatilia, naona ni kama huduma ambayo inakwenda spidi sana, na kambi yako umeiweka pale Mwenge. Hebu niambie ulianzaje anzaje hapo? Nataka nijue ulianzia nyumbani then ukashifti kuja pale, ama ulitafuta ile eneo na ukaanza hapo?
Jimmy, mimi sikuanzia nyumbani. Nilianzia mitaani. Nyumbani sikuanzia. Kuna watu wanasema nilianzia huduma si Sebreni, mimi sikuanzia Sebreni. Alianzia Sebreni, huenda Mungu alikuwa hajampa njia anayotumia mimi. Mimi nilianzia mitaani. Ilifika wakati nikiwa mtaani nikishahubiri, nikihubiri, nikihubiri, na unajua karama ya kinabii iko ndani yangu. Nafikiri unaona design ya huduma yangu ni huduma ya kinabii. Kwa hiyo unakuta kwamba nikiwa barabarani tunaambia we mama na wewe njooni. Naambia naona maisha yako juzi ulikula hii na hii na hii, ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mama anasema ni kweli kabisa. Ilifika wakati nikiwa maeneo ya Dodoma kule natoa utabiri, mama anadondoka chini, top, anazimia. Polisi wanaingilia kati, unaona, kwa sababu ilikuwa ni tafaruku sasa, maana mama amepoteza fahamu kabisa. Maana namwambia vitu ambavyo vya ndani zaidi na ni vya kweli. Kwa hiyo huduma zangu zilianza huko barabarani kwanza. Zilianza barabarani. Huko mtaani unavyoniona napita ile gari kimya kimya, zilianza hivyo. Kwa hiyo sikuanzia nyumbani.
Ukuanzia nyumbani.
Nilianzia mtaani, hatimaye sasa Mungu akaniambia sasa inatosha, umeshatembea nchi nzima, Kenya yote umetembea kwa huduma hii. Sasa tafuta kituo ukae. Nikaanzia Tegeta, natembea kwa mguu bila gari. Natembea kwa mguu, natafuta sehemu kwa mguu. Nilipofika pale Mwenge nikasikia kustaka. Nikasikia kustaka. Nataka kwenda, narudi nyuma tena. Nataka kwenda, narudi nyuma tena. Nikasimama pale. Kuangalia mbele kuna sehemu pale juu wanaweka store ya matakataka, wanamwaga takataka. Kupanda pale juu kuchungulia, nikasikia Mungu ananiambia ni hapa. Utaanzia hapa, alafu nitakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaanza usafi pale, ndio maana tuko pale.
Huduma umeipa jina gani?
Kwanza huduma yangu, majina niliyoipa huduma ni majina siku, yani nitamani sitaki kutoa yani jina ambalo limekuwa zoefu. Na ndio maana unaona hata majina yangu mimi upande wa kujiita mimi mwenyewe sikujiita nabii. Ingawaje baadaye ni mimi ni nabii, nitaifungua baadaye nabii. Lakini ili kuanza mwanzo nilijiita naitwa mchungaji mtabiri Nyuki. Kwa nini? Hakuna mtu anaitwa mtabiri Tanzania nzima. Hakuna upande wa waganga wa kienyeji, upande wa wachungaji, upande wa manabii, hakuna anaitwa mtabiri. Hilo neno watu walikuwa wanaliogopa, mtabiri. Na wakati ni neno zuri kwa Kiingereza, prophet, professor, professor, yani kutabiri. Huduma nikaona sasa nitahitaji ministry yangu ibi niite clinic ya Yesu.
Okay.
Ya kwa mtabiri Nyuki. Na ndio maana unaona sasa pale kwangu kanisa watu wanamiminika. Ile neno mtabiri watu wanakuja kwa wingi sana. Hilo neno mtabiri nje ya mchungaji, hilo neno mtabiri watu nakutana na kesi za ajabu. Wengine wametoka juzi pale sebreni kwangu, mtu anatapika chura pale, amesema amelishwa usiku na kikatoka live pale. Kwa hiyo ni hivyo, ni hivyo neno mtabiri, Mungu akikuelekeza kitu kifanye.
Nikurudishe nyuma kidogo. Mimi ni mtu ambaye nilishuhudia harusi yako. Inawezekana sikufika, lakini nilishuhudia, kwa maana ilikuwa ni harusi kubwa sana, ilikuwa nzuri na ilifana, ya kifahari sana.
Ya kifahari.
Nakumbuka that moment ilikuwa na nguvu sana. Kipindi hicho nakumbuka nikiwa naandika blog hivi, kwa tuliweka picha na vitu kama hivyo. Mke wako ninaona ni mke ambaye very strong, very strong, very strong.
Sana, sana, sana.
Kama utojali, tuambie unajisikiaje ukimwona mke wako? Labda hujawahi kuzungumza hata siku moja vitu ambavyo mke wako amevibeba kwenye maisha yako. Unaweza kusema Jimmy, yani yule mama akifa mimi nahisi na mimi nitakufa. Ama Jimmy, yule mama kuna nyakati 1 2 3 tulipita, lakini mimi sikuwahi kuona mwanamke ambaye alisimama na mimi kwa faida ya mtu na kwa faida ya watu wengine.
Jimmy, swala la hakuna kitu, mtu mmoja akaniambia, kosea katika vitu vyote katika maisha yako, usikosee kuoa au kuolewa. Mimi unajua kuna watu wengi atakuja anasema, mimi mume wangu safi sana. Mimi mume wangu, mke wangu safi sana. Yaani mtu anajikosha, lakini kikweli tuseme kweli una mapito ndani ya ndoa, ndani ya nyumba. Una shida ndani ya ndoa. Utakujisafisha, mume wangu ana shida, mume wangu safi, lakini kiukweli unayopitia unayajua mwenyewe. Lakini kiukweli naomba niseme zidi ya mke wangu. Mungu alinipa mke wa pekee. Jimmy, si unajionea? Jimmy, sina mkono mimi Jimmy. Si unaona sina mkono? Sasa ananifulia. Na mke wangu alisema mwenyewe, hakuna ataweza kufua nguo za mume wangu, ni mimi mwenyewe.
Hakuna atakayempika, hata kama tuna msichana wa kazi, huruhusi kupika chakula cha mume wangu, nitakipika mwenyewe. Anasema hakuna, mume wangu akija msimpokee, nitampokea mwenyewe. Kama sipo basi mwacheni aingie tu, lakini msimpokee, nitampokea mwenyewe. Kuna vitu ambavyo yule mwanamke anafanya kwa hali ya kawaida ni ngumu. Alafu ukumbuke Jimmy, sikia Jimmy, wanawake wote unaona, wanawake wote, yani wote hao wanawake, wanaume wanakutana nao, anakutana na mwanamume ambaye kidogo kama wanaendaendana. Sikiza vizuri Jimmy, hata mke wako Jimmy, kuna namna fulani mnaendaendana vizuri, mnaenda. Mke niliyompata mimi, kiukweli mimi hatuendani kulingana nilikotoka. Kwa nini nasema? Mke wangu ni mwanachuo kikuu, amesoma degree masters. Sawa? Chuo kikuu, alafu ni mlokole piwa. Anakutana na mtu mwenye ambaye kwanza amelelewa na wazazi, ana tabia za kimalezi, anakutana na mtu chokora, akusoma, muhuni, mtu wa ajabu. Alafu si unaelewa vizuri, inatakiwa kuwe na neema ya Mungu katikati ya kumsaidia mwanamke kuweza kuishi na mtu wa aina hiyo. Nikiongea hivyo nafikiri unaona ni mwanamke wa aina gani huyo. Tuna miaka 10 sasa. Si unaelewa vizuri? Si eti, oh, baby, baby, yule ni mwanamke strong, strong kuanzia kwenye mwili hadi rohoni, strong. Na ndio maana mimi hata Jimmy, mimi nikikute na mke wangu nimekaa naye, sina wasiwasi. Namjua, sina wasiwasi. Eti tutambabaisha. Eti labda ni handsome boy tu, una magari yako na mke wangu. Sina wasiwasi. Ni strong, ni strong. Najua ni strong kwa sababu kuna wakati kuna vitu mimi yeye amenifundisha mimi kula. Ile kula tu ile nishazoea. Sio chokora, unajua. Chokora anaamua anavyotaka yeye mwenyewe. Kula ile. Amenifundisha kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Nilikuwa nafika na wakati huo unajua mimi nianza kuimba nyimbo za Injili ikiwa nimeanza kuwa maarufu ikiwa sijaokoka vizuri. Unaona vizuri? Bahati nzuri nikaa nimemuoa yeye. Yeye ndo aliniokoa kwa vitu vingi sana. Ningepata ajali nyingi ambazo ningekuwa na majuto mpaka sasa hivi. Lakini nilipokuwa niko naye, maana nilikuwa natembea naye sasa kila sehemu niko naye. Hapo anafanyaga hivi. Hapo sifanye hivi. Na kumbe ndio hivyo. Na unakuta tunaalikwa kwenye misha ukaa meza moja na mtoka mbali. Mtoka mbali wa TAG, mtoka mbali, nishakaa naye meza, nishakaa na maaskofu wakubwa wa TAG. Chuo cha Dodoma mimi nikaa na maaskofu wakubwa mle ndani. Mke wangu yeye ndo alikuwa ananisaidia. Naanza kutoka tu kule, natoka chumbani kwangu nakuta wazee wamekaa pale, nakuja niko tumbo wazi. Sielewi maana sikulelewa. Nakuja na wazee wamekaa wenye heshima zao pale. Nakuja tu, wazee vipi? Safi bwana, mimi nakaa pale ndo tumbo langu. Mke wangu ananiambia, njoo, anivuta, hapana. Ni hivi. Ananielekeza. Si unaelewa, si unaona, unaelewa ni mwanamke wa aina gani huyo, unaelewa? Alinitengeneza mwanzo mpaka sasa hivi naongea, mapandikizo yake yako ndani yangu. Sasa yani namuongelea nini? Usi watu najipe jibu. Hivi James Temu, fuatilia vizuri, ni mwanamke gani ambaye angeweza kuishi na mimi hata kama amesoma au ana kiroho aina yangu mimi, chokora. Chokora, nimeishi mitaro, sijasoma kabisa. Nani? Hakuna. Ilipasa Mungu amlete mtu wa aina Emmy Rose ndio akae nyuma yangu. Na nilipompata, nilimpata akifanya kazi benki makao makuu NBC. Nilipomuoa tu mimi tukatokea misukosuko, akaacha kazi. Nikasema alikuwa ni Mungu anataka akae pembeni yangu. Maana angekuwa anaenda kazini, ningeendelea kuwa peke yangu, ningeendelea kwa zile tabia. Mungu akamtoa kazini akaa nyuma yangu. Tukaanza kumove wote. Tunaona vizuri? Kwa ni mwanamke wa peke yake, sina cha kuzungumza.
Lini ulianza kujua kusoma? Ukasema Jimmy, yani kwa the way ambavyo unanidisia ni kwamba hujawahi kukaa darasani kama ambavyo umesema, lakini leo unajua kusoma, leo unajua kuandika,
Yes. Yes. Na mimi
unafundisha, unasoma Biblia.
nikifundisha masomo yangu, nafundisha masomo yangu namna labda kumjua Roho Mtakatifu. Mimi nakufundisha na mimi sina vifungu vingi vingi vingi. Mimi sikia, kuna neno, sikia, kuna neno la Mungu ndani yako na kuna maandiko ndani yako. Kuna mtu amejaza maandiko lakini si neno la Mungu.
Chomoza, a hub of hope.